Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kukosa choo nyumbani ni adha tosha, lakini BenkiyaDunia yachukua hatua huko nchini Ghana na wananchi waitikia wito. Na leo basi mashinani tutaelekea Mwanza nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha tuwe sote, na leo ni mada kwa kina na tunabisha hodi nchini Ghana kumulika adha za kukosa choo na jinsi BenkiyaDunia imeleta ahueni kwa familia husika kwenye mji mkuu wa taifa hilo la Afrika Magharibi, Accra. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Kuanzia Januari mosi mwakani 2022, kama nchi au shirika la kimataifa linataka kutoa msaada wa chanjo za korona au COVID-19 barani Afrika, basi linapaswa kufuata masharti kadhaa yaliyotolewa leo na Muungano wa Afrika AU kwa kushirikiana na mashirika mengine tanzu kama vile Kituo cha Afya cha Kudhibiti Magonjwa CDC na Gavi, COVAX pamoja na AVAT. Taarifa ya pamoja kutoka makao makuu ya Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, imesema mpaka sasa Afrika imepokea msaada wa zaidi ya dozi milioni 90, lakini chanjo hizo nyingi zimekuwa zikiletwa kwa mfumo wa dharura huku zikiwa na muda mfupi wa kuweza kutumika, hali inayozifanya nchi nyingi zinazopokea kushindwa kujipanga kisawasawa kuzitoa kwa wananchi wake kwa usawa na ufanisi. Miongoni mwa masharti yaliyowekwa na AU ni pamoja na chanjo zinazotolewa ziwe na uwezo wa kukaa angalau wiki 10, na nyingine ni kwa anayetoa chanjo anapaswa kutoa taarifa angalau wiki 4 kabla, ili nchi ziweze kujipanga kuzipokea na kuzisambaza kwa wananchi wake. Na kutokea Geneva, Uswizi, hii leo kunafanyika kikao maalum cha Baraza la Afya Ulimwenguni kinachowaleta pamoja nchi wanachama wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kujadili ajenda moja pekee, makubaliano ya mkataba wa WHO juu ya kujiandaa na kukabiliana na janga la COVID-19 kwa kuzingatia ripoti ya kikosi kazi cha kuimarisha utayarishaji na mwitikio wa WHO kwa dharura za kiafya. Ikumbukwe wiki iliyopita WHO ilitangaza uwepo wa aina mpya ya kirusi cha Omicron ambacho inasema ni cha kutilia shaka, huku kikionekana kuwa na nguvu zaidi ya kushambulia kuliko kirusi cha aina ya Delta. Na ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya mshikamano na watu wa Palestina, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakati jumuiya ya kimataifa inaendelea na juhudi za kuanzisha upya mazungumzo ya Israel na Palestina, anapata matumaini baada ya kufanyika mazungumzo hivi karibuni kati ya maafisa wakuu wa Israel na Palestina. Hata hivyo, Guterres ameeleza hatua hiyo pekee haitoshi na kutoa wito kwa wahusika kuhakikisha wanaepuka hatua zozote za kudhoofisha fursa ya utatuzi wa amani wa mzozo huo kwa kuzingatia sheria za kimataifa na maazimio husika ya Umoja wa Mataifa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi ni mashinani na tutasikia kuhusu umuhimu wa mazoezi kutoka kwa kijana mmoja nchini Tanzania. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma. Katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, Tunasonga mbele basi na habari yetu kwa kina hii leo, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo katika mada yetu kwa kina tunaelekea nchini Ghana, huko Afrika Magharibi, ambako ukosefu wa choo umekuwa ni adha kubwa kwa wakazi wa kitongoji kimoja maarufu kwa utalii kwenye mji mkuu Accra. Vifuko vya nailoni vilivyosheheni haja kubwa vilikuwa ni jambo la kawaida hadi BenkiyaDunia ilipoingilia kati na kusaidia mamlaka ya maji safi na maji taka jiji la Accra, Gama. Sasa kuna ahueni na wananchi wamefunguka macho. Ni kwa vipi basi? Fuatana basi na Happiness Mangani wa redio wa shirika Radio Uhai FM ya mkoani Tabora nchini Tanzania katika makala hii basi iliyoandaliwa na BenkiyaDunia.
Atsɛɔ mi Lucy Adjeley Boy. Atsɛɔ biɛ fɛɛ Gonse.
Naitwa Lucy Boy, hapa naishi Gonse na ni mstaafu.
Mitsu nii kɛgbe naa momo. No mli mibata shi mitsuuu nɔ ko.
Ndivyo anajitambulisha mfanyabiashara mstaafu huyu akijikongoja kutoka ndani ya nyumba yake tayari kuketi barazani.
First lɛ, wɔbɛ kuntso ko yɛ wɔshia nɛɛ mli. Kɛ tamɔ maŋkɛ po ni.
Kumbukumbu yake ni enzi za kutokuwa na choo nyumbani.
First lɛ, wɔbɛ kuntso ko yɛ wɔshia nɛɛ mli. Kɛ tamɔ maŋkɛ po ni ya hele shi ni nii amli bo lɛ.
Tulipokuwa hatuna choo nyumbani na iwapo alfajiri unataka kwenda kujisaidia, basi kama unaweza unasubiri hadi kukuche, na iwapo huwezi unajisaidia haja kubwa kwenye kopo na kisha asubuhi unatupa.
Kɛ obaanyɛ bo obaamɛ fioo kɛje tsɛlɛ nɔ oya. Shi kɛ onyɛɛɛ, no lɛ kpaako obaawo oshamɔ nɔ ko loo goga ko koni oya nii amli owo mli leebi lɛ ni atsi ashwie.
Kuna siku nilikuwa mgonjwa, basi nilijisaidia kwenye kopo na binti yangu alinisaidia kutupa.
Ni ebashɛ he ko lɛ mibɛ hewalɛ minyɛɛɛ kwraa. Miya yɛ shia nɔ, miya yɛ tsu mli nɔ, ni mibi lɛ wo lɛ atsi eshwɛ.
Lucy anakumbuka siku moja mchana alihitaji kujisaidia na alipokwenda kwenye choo cha umma akakuta vyote vimefungwa.
No hewɔ ni mɔ ko tsɔɔ mi nɔ ko tso lɛ, shishi jɛmɛ nɔ.
Basi mtu mmoja alinielekeza choo kingine kilicho mbali na nyumbani.
Lɛ hu ni mitee jɛi miya ni mina mɔ shi ekɛɛ ŋmɛ shi naa shi akpa.
Nilipofika mhudumu akasema ameshafunga.
Ni mikɛɛ, ei, mami, miba ni mina bo lɛ miikpa bo fai oo, anɔkwale sane.
Nikamwomba chonde chonde niruhusu nitumie choo. Yaani kama asinganisikiliza kilio changu, basi ningalijisaidia kwenye nguo zangu.
Yoo egbele shi ni eha mi oya kulɛ. Kulɛ mifite he fɛɛ, 30 pesewas eyɔɔ, ni mihe 1 cedi, mikɛɛ ba mikada mi sɛɛ nɔ.
Kwa shukrani tu nikampatia bakshishi.
Ejaakɛ kɛ miba ni mina bo lɛ 1 cedi nɛɛ mihiɛ nɔ ni mihe, ehe gbele baamɔ mi. Be ni wɔnu
Mungu si Athumani, kilio cha kukosa choo nyumbani kikaitikiwa na mradi wa BenkiyaDunia wa kusaidia Gama, ambayo ni mamlaka ya maji safi na maji taka ya jiji la Accra, Ghana. Kupitia mradi huo, kampuni iliwezesha ujenzi wa vyoo katika jamii.
kuntso nɛɛ he, ni wɔtee wɔyabi ni abafee aha wɔ nɛɛ, nɛkɛ naagbai nɛɛ fɛɛ esɛɛ efo. Ejaakɛ bianɛ wɔnɛ.
Tulipojengewa choo hapa nyumbani, shida zote hizo ziliisha.
Aloo ni asɛɛ yaa naagba lɛ ebɛ wɔnɔ dɔŋŋ.
Ni ahueni kubwa kwangu na familia yangu. Mradi wa ujenzi wa vyoo umetufungua macho. Kwa hiyo kila mtu ajenge choo na waache kujisaidia ufukweni na kuchafua mifereji ya maji taka.
Nɛkɛ kuntso nɛɛ ni akɛba nɛɛ lɛ ewɔ tuuntu lɛ, hiɛgbelemɔ lɛ baafee nakai. No hewɔ esa ni mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ koni efee kuntso ko, koni akpa ŋshɔ naa ni asɛɛ.
Tunajivunia kuwa eneo letu ni zuri na tunataka watu watembelee ili watambue kwa nini eneo letu ni zuri.
Fɛfɛo, no hewɔ wɔmiikpa fai, akpa nakai ŋshɔ naa kɛ nibii lɛ aya.
Sasa eneo la Gonse, kazi ya ujenzi wa vyoo inaendelea. Taswira sasa ni ya wafanyakazi wakiwa katika harakati za ujenzi wa vyoo, wakiwa wamevalia mavazi mahususi ya ujenzi na vizibao vya kuonesha wapo kazini. Wafanyakazi hawa ni wa kampuni ya huduma ya kujisafi kwa jamii Comsansi, iliyopatiwa zabuni ya ujenzi wa vyoo kupitia mradi wa Gama. John Kojo Arma, mkurugenzi mwendeshaji wa Comsansi, anasema wamejikita katika kutengeneza vyoo vya teknolojia isiyotumia maji na badala yake kuna kemikali inayotumika ili samadi imeng'enywe na kuwa mbolea na choo kinakuwa hakina harufu. Kabla ya mradi, kasi ya ujenzi ilikuwa ni ndogo, lakini sasa wanajenga takriban vyoo kati ya 20 hadi 30 kwa wiki.
Kabla ya mradi wa Gama, watu wengi hawakutambua kwa nini wawe na choo nyumbani, lakini uhamasishaji kutokana na mradi wa Gama umewafungua macho. Watu wanalipa fedha wajengewe vyoo majumbani mwao, na idadi ya mifuko ya plastiki inayotupwa mferejini ikiwa na haja kubwa nayo imepungua.
Idadi ya wafanyakazi kwenye kampuni sasa imeongezeka, na pamoja na mradi kuimarisha huduma za kujisafi na usafi, pia umekuwa mkombozi kwa familia za walioajiriwa na Comsansi, kama asemavyo mmoja wa wafanyakazi Diana Nusga.
Kazi hii ina faida kwangu kwa sababu mume wangu alipoteza kazi yake, na kazi hii sasa inaniwezesha kulipa karo za shule za watoto.
Na sasa Lucy ana ujumbe mahususi.
Kwa marafiki na jamaa zangu, mradi wa Gama ni mzuri kwa jamii na taifa letu. Kwa hiyo kila mtu ajiunge na mradi wa Gama.
Na kutokana na uhamasishaji wa mradi wa Gama kuhusu matumizi ya vyoo vya nyumbani, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Comsansi anaimani kuwa hata pale mradi wa Gama utakapofika ukingoni, idadi ya watu wanaolipa ili kujengewa vyoo itakuwa inaongezeka, huku akisema
We cannot be begging international community every day for help.
Hatuwezi kuombaomba jamii ya kimataifa itusaidie kila siku.
We cannot be begging international community every day for help.
Kwa hiyo tunapaswa kujisaidia wenyewe.
So we must help ourselves also.
Shukran sana Happiness Mangani, na zaidi ya yote kwa BenkiyaDunia kwa kuleta ahueni kwa familia ya Lucy na wengineo. Na sasa ni mashinani ambako kijana Vinton Godfrey, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino South jijini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, anasema licha ya ratiba ngumu ya masomo, lakini amekuwa akihakikisha anafanya mazoezi ili kuweka mwili wake katika afya bora.
Zingatia sana swala la mazoezi kwa kuwa najua muda wangu wa darasani ni upi na muda gani wa mazoezi, kwa sababu mazoezi ni muhimu sana. Yanatengeneza afya, lakini nje ya hapo pia yanakufanya mwili wako kutopata na magonjwa. Kwa huwa najitahidi sana kufanya mazoezi. Mazoezi ambayo nayafanya mara kwa mara ni mazoezi ya mpira, kwa sababu mimi nacheza mpira, kwa hiyo hayo yananisaidia sana. Kiafya sipatwi na magonjwa ovyo ovyo, mara kwa mara unakuta nipo katika, nasema ile katika strong health ya muda wote.
Kila laheri Vinton Godfrey katika masomo na mazoezi. Basi nami kufikia hapo naweka nukta HabarizaUN hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwa channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walifanikisha, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.